Kwa hivyo katika mchango wangu kila nitakachojalia kutoka Januari mpaka leo, kampuni zangu zimeweza kuchangia karibu milioni 100 katika kukuza michezo. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa bahati ulikuwa tuwe pamoja na Katibu Mkuu Dodoma, ulidharurika. Hivi karibuni tu nilikabidhi timu ya wazazi Tanzania nzima, maskuli yote, nilikabidhi White House juzi Dodoma, timu 54 pamoja na vikombe na mipira. Nimekuja kukabidhi jezi, medali ya dhahabu, ya fedha, mshindi wa kwanza, wa pili, vikombe, mipira na jezi kama mlivyokuwa. Na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, sasa hivi kazi yetu sisi ni kudeliver kuanzia michezo. Veteran hawa mnaona, lazima historia yao tuirejeshe. Lazima historia yao tuirejeshe, na naifahamu veteran. Tukaeni sasa turejeshe, sababu serikali yetu ishafanya mengi ya mapinduzi ya Zanzibar, maji, barabara, umeme. Sasa tusiipe serikali mzigo wakati sie wadau, wananchi, wapenda michezo tupo.
Sanaa ijulikane na wote walotusema na waje watuone. Hakuna mkamilifu, Mungu ndo kila kitu. Usituchoke mama, tushike basi mkono, pigana mchana usiku, usisikise ya watu, twakuombea sana, utupe vingi vinono. Tumepata nafuu, muda ndo huu, kipi unachongojea? Wa chini awe juu, kila mtu tumuombe. Mheshimiwa Tabia, mama huyo, mama yetu, mama huyo, kijana mwenzetu.
Bado naendelea kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile tunatekeleza sera yetu ya michezo ya mwaka 2018 ambayo inatutaka kuwathamini na kuwaenzi wachezaji wa zamani.
Waziri oye!
Kwa hivyo tunatekeleza sera hii kwa vitendo, nafikiri mtoto mkubwa wote wanaona. Na kwenye hili kama ulivyosema Mheshimiwa Raza kwamba si maneno yako bali ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tuwakamate wadau na wabia wa sekta mbalimbali. Kwa hivyo kwenye michezo tumekuona wewe, tuko na wengine wengi tunawaona. Na mimi nataka nitamke hapa kwamba bidii yako ya kuisaidia wizara hii kwa moyo mmoja inazaa matunda ambayo ndo haya. Kuna wasioelewa wanaweza kuona hichi ni kitu cha mzaha, lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Raza, tutapokwenda Pemba tukauwasha moto huu, yataibuka mambo hapa, utakuja kunikumbuka. Kwa hivyo nataka niseme kwamba wizara kama wizara tumejipanga vizuri katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, lakini katika utekelezaji wa ilani pamoja na sera yetu ya michezo. Kwa hivyo nikuhakikishie Mheshimiwa Raza, tunaendelea kupambana sana kuhakikisha timu ya Zanzibar tunaiweka katika mazingira mazuri, na muda si mrefu pia tutakutana nayo wachezaji na uongozi na kila kitu, tuweze kuwasikiliza changamoto zao na tuweze kuona mwelekeo wapi tunataka kuelekea. Hiyo ndio kama wizara ni jukumu ambalo tumelibeba na tutalifanya. Lakini vile vile nataka niseme kuhusu suala zima la ligi kuu. Mheshimiwa Raza, nilikwambia kwamba tutakuja kukaa kuzungumzia ligi kuu, na niseme ni maagizo pia ya Mheshimiwa Rais kwamba ifikie pahala tunajua changamoto. Hata veteran tulipokutana mlisema ligi kuu inakuwa mbovu kwa sababu haina ufadhili wala udhamini. Nataka niwaambie kwamba habari njema ni kwa Mheshimiwa Rais amenipa maagizo ya kukutana na wadau mbalimbali ikiwemo wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, mabenki na mengine, tukae kwa pamoja kwa ligi kuu hii itakayokuja kuanza mwishoni mwa mwezi huu. Nafikiria angalau tuwe na michango kwa wale wadau ili iweze kuenda vizuri na iwe ni ligi ambayo italeta chachu, na tunaamini itapofanikiwa ligi kuu ndiyo mlango utapofunguka wa kurejesha ligi ya Tanzania bara. Hii dhamana niliyobeba, sitaki kumwangusha Mheshimiwa Rais. Ligi kuu safari hii itakuwa ni aina yake, lakini tutahakikisha ligi kuu ina ufadhili na udhamini ili iweze kwenda vizuri. Kila kitu ZFF watabeba mzigo kwa kusaidiwa na kusimamiwa na wizara. Na nimeshawaambia hata tutakapopata zile fedha zitaingia kwenye account ya ZFF, lakini zitakuwa very much monitored na wizara hii. Na vile vile tukisha kumaliza hilo, tunashuka kwenye mikoa, tunashuka kwenye wilaya ambako ndiko kunako vilabu, Nafahamu kuna changamoto nyingi, lakini nitashuka mwenyewe na timu yangu ya wizara, tutakwenda kujionea na tutayatatua na tutachukua hatua endapo tutaona kwa makusudi kuna watu wanaviharibu vilabu vyetu vya Zanzibar.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.